Bidhaa za akili bandia zilizokuwa zinaonyeshwa kwenye filamu za kisayansi zimeanza kuingia kwenye maisha yetu halisi. Nyumba ya kisasa ni maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini pia ni injili ya watu wavivu. Leo Masika anaanza maisha mapya ya busara pamoja nawe. 小优小优，我回来了。
好的，欢迎回家。
Ay, hatimaye nimefika nyumbani. Aya, naona choka kidogo. Tafanya nini hapa? Tafanya nini? Basi labda nitatazama runinga. 小优小优，我要看电视。
有什么吩咐？好的，观影场景已启动。
Sasa ni saa ngapi? Naona njaa kidogo, lazima nitafute chakula. 小优小优，冰箱播放。Nitakula nini leo usiku? Basi niangalie jokofu hii. Inapendekeza nini? Nataka kula nyama ya ng'ombe. Basi niangalie. Hii ni nzuri. Leo nitakula mnofu ya ng'ombe. Kwangu mimi hapa hapa jikoni ni rahisi sana kufanya nyama choma. Basi twende. Halafu nikifunga naweza kusubiri tu, kwa sababu mashine hiyo inaweza kujiendesha, inaweza kuchoma nyama kwa kujiendesha. Basi napumzika tu na kusubiri. 小优小优，我要烤牛排。Kila msichana kabla ya kulala huenda akawa na wasiwasi kama kuwa kesho nitavaa nini, lakini leo naamua kuachia tatizo hilo kwa kioo hapa. Kioo hiki kitatoa mpangilio mzuri wa kuvaa wa nguo kuendana na hali ya hewa, mpangilio wa kazi na umbile lako. Kesho nitakuwa na mkutano, basi sasa naomba msaada kutoka kioo hiki kunisaidia kuchagua nguo inayofaa kwa kufanya mkutano. Niangalie hapa. Naona suti hiyo ni nzuri sana, basi nitaichagua. Asante. Nimesikia kwamba godoro hilo linaweza kubadilika kwa kufuata mwili wa mtu. Basi nitajaribu na kuangalia itabadilikaje. Kutokana na mwili wako kitandani na sehemu tofauti muhimu, kutengeneza umbile linalofaa kwako la godoro. Baada ya marekebisho, godoro linaweza kuendana na vizuri na umbile la mwili na uti wa mgongo. Linaweza kuondoa uchovu na shinikizo. Nimechoka sana, nataka kulala sasa.
Amka, amka, rudi nyumbani.
Kweli nimeshalala hapa. Nafikiri lazima nyumba hii ya kisasa yenye teknolojia ya juu imeshanifanya niwe na hisia nzuri sana. Hata nimesahau kwamba hapa sio nyumba yangu. Ninakuja hapa kujionea mwenyewe tu, lakini kweli natamani hapa ingekuwa nyumbani yangu. Basi acha ujinga, nitatafuta pesa. Sasa inanibidi nirudi nyumbani na lazima nafikiri nitachapa kazi kwa kununua nyumba yangu. Basi leo tunaishia hapa, na mimi ni Masika, nasubiri kusikia kutoka kwako. Bye bye.